Ugavi wa mashamba kwa wakazi wa eneo la Banita wilaya ya Rongai kaunti ya Nakuru bado linakumbwa na utata na kuna wasiwasi huenda likazua mtafaruku baina ya jamii mbili zinazoishi eneo hilo.
Katika mkutano na tume ya uwiano na maridhiano, wakazi wa Banita walikuwa wepesi wa kusema hadi suluhu ya ugavi huo wa mashamba utakapotatuliwa, hali ya wasiwasi bado itaendelea kusalia.
Ni katika kikao hiki ambapo wakazi wa Banita walijitokeza kuitikia mwito wa tume hiyo iliyowataka wakazi hao kujadiliana baadhi ya masuala wanayokisia kuleta uhasama baina yao. Kulingana na naibu mwenyekiti wa tume ya uwiano na utengamano Milly Lwanga, tume hiyo imefanya utafiti na inaelewa vyema masuala tata kati ya wakazi hao.
We want them to begin to talk as they have started today, to begin to talk about what they think are the core issues that keep biting them.
Na japo wakazi hao wamekubali kuishi kwa amani bila ya kubaguana, swala la ugavi wa mashamba liliibuka kati yao, huku wengi wao wakipendekeza zoezi la ugavi wa mashamba lirudiwe.
Lakini hakuna shida, shida ni shamba. Tunaishi vizuri, tunakula, tunacheka, tunafanya yote, lakini ukitaja ardhi tu kulima basi.
Tumesema tabu ya Banita ni allocation ya shamba ama kupeana kwa shamba.
Wakazi hao wanadai kuwa baadhi ya wenyeji wa eneo hilo hawana mashamba, ilhali wageni wanaowakaribisha wana stakabadhi za kumiliki mashamba.
Sasa kama nyinyi nakuja ni amani, mimi najua amani iko. Kama nakuja ya shamba, tafuteni wasee ya kukaa chini.
Hata hivyo, Lwanga amesema kuwa vikao hivyo vitaendelea hadi pale suluhu litakapopatikana kwa wakazi hao.
They have the solutions, there are institutions in place. There's the Land Commission that will deal with issues of land.
Kamchemenza, KTN Leo.